Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Nikimzungumzia Bernard Morrison, mchezaji mwenye skills, uzoefu na ule udambudambwi, ambapo baadhi ya mashabiki wametoka kuvutiwa na huduma yake na wengi wakitamani endelee kusalia hapa hapa katika ardhi ya Bongo, huku kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakianza harakati za kumnyatia mchezaji huyu ambaye alisajiliwa na Yanga katika mwezi Januari na aliweza kusaini kandarasi ya kuitumikia Yanga kwa miezi 6. Mchezaji huyu pia alifunga goli lake la tatu katika mchezo ule wa Kariakoo Derby, mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Taifa na Yanga aliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli lilofungwa dakika 44 ya mchezo kupitia mchezaji huyu Bernard Morrison na kufanya Yanga kuibuka na pointi 3 mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba. Basi mchezaji huyu ameweza kuonyesha ule uwezo wake, ambapo baadhi ya mashabiki wametokea kuvutiwa naye. Pia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kinahitaji huduma yake, ambapo wako katika harakati za kumnyatia nyatia yeye pamoja na Feisal Salum Toto, wote wakitokea katika kikosi hichi cha Da Young Africans, wenyewe wanajiita timu ya wananchi. Basi nikuombe tuweze kuungana na mimi kwa kuweza kusubscribe channel hii pamoja na kubofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile habari zetu moto moto tunazokusogezea kila siku kupitia hapa Sport Leo. Kumbuka hapa ndo sehemu pekee ambapo tunakuwa tunakusogezea wewe zile habari zote za michezo kitaifa, kimataifa pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Na kualika dimbani kwa siku ya leo sio mwingine ni mimi naoza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Kikubwa kwa sasa ni gonjwa hatari la corona ambapo limeweza kugonga nyoyo za watu mbalimbali ndani na nje ya nchi na kufanya baadhi ya michezo kusimamishwa sehemu mbalimbali kama vile ligi kuu Uingereza, ligi ya Hispania, ligi ya Bundesliga, hata hapa nchini pia ligi yetu imeweza kusimamishwa kuangalia ni nini kinajiri kutokana na gonjwa ile hatari la corona. Sasa mchezaji Bernard Morrison yeye baada ya kocha mkuu wa klabu hiyo anamzungumzia Luc Eymael kumpa kila mchezaji programu ya kufanya. Mchezaji huyu mnyumbulifu raia wa Ghana Bernard Morrison yeye ameweza kujiweka kizuizini ili kuepuka maambukizi ya virusi vya corona kwa kuhamishia mazoezi yake ufukweni na kukaa ndani kwake kwa muda wote. Tangu Morrison ajiunge na kikosi cha Yanga Januari mwaka huu, ameshafanikiwa kuifungia Yanga mabao 3 pekee huku akisaidia kutoa pasi za magoli 2. Akizungumza, Morrison alisema kutokana na hali ya maambukizi ya corona kwa sasa atakuwa akipiga mazoezi ya pekee kwenye fukwe mbalimbali ambazo hazina msongamano na kisha kurejea nyumbani kwake ili kuepuka kukutana na watu wengi. Nikimnukuu alisema, tangu jana juzi uongozi wetu ulipotangaza kusitisha mazoezi yetu, nimejikuta nikitafakari na kuamua kununua mahitaji yangu yote na kuweka ndani ili nisipate tena muda wa kutoka na kujichanganya na watu, kwani hali ya hewa sio nzuri na kwamba njia niliyogundua pekee ni kujizuia kabisa kutoka. Nimejipanga kuanza sasa, nitakuwa nikitoka kwangu hapa Afrikana na kwenda kufanya mazoezi kwenye fukwe za karibu ili niepuke zaidi kupanda gari na kukutana na watu mbalimbali, maana huwezi kujua wapi unaweza kukutana na gonjwa hili. Hayo ni maneno ya Bernard Morrison akielezea namna anavyofanya mazoezi ili kuweka mwili wake fiti pamoja na kujihatarisha na gonjwa hili hatari la corona. Cha kufanya tu ni wewe kuendelea kubaki na sisi, pia unitumie komenti yako au ukiniambia wewe unajikingaje na gonjwa hili la corona. Pia nikuombe tu uendelee kubaki na sisi kwa kuweza kusubscribe channel hii pamoja na kubofya kialama cha kengele. Shukrani zangu za dhati Kwa wewe ambaye uliweza kuchukua timu yako na kuhakikisha unatufuatilia pamoja na kutusikiliza. Ulikuwa nami na uza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Lakini kwa sasa hivi ni kuage tu, nikwambie bye bye. Pia nikukumbushe uwe unakumbuka kunawa mikono yako mara kwa mara ili kuepukana na gonjwa hili hatari la corona. Bye bye.